Vipi?
Wewe kwa ndugu yangu tu.
Kama kaa.
Ah, kaka.
Mambo ya kujiajiri.
Sasa unajua nimekuja huko nauliza Ayubu yuko wapi? Naambia bwana yupo kazini ofisini kwake. Nikajua sijui ofisi mwanangu umefungua, labda ofisi ya mikopo huku mganga.
Mikopo gani? Sasa ndugu yangu kipingine nimefeli form 4 ningefanya nini sasa?
Ah, ulikuwa bumunda darasani wewe ndugu yako wewe.
Bwana, nikaona sasa nijiongeze kama nijiajiri.
Eh, vipi lakini mambo yanaenda?
Muhuni ni muhuni tu.
Safi. Unapata pata chochote kitu huku?
Wateja kuhusu wateja.
Eh.
Ah, mimi napata sana. Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Kwa hiyo mia mbili 300 hivi mwanangu.
Makofi. Sio vimia mia.
Eh.
Mimi matibabu yangu anaanzia 50,000 laki. Hivi hapa ninapokuambia, hapa nakwambia kuna mdada nimemwambia aje Kilingeni sio ana kesi na mumewe sio nini.
Ah, Ayubu. Eh. Yaani ulivyokuwaga bombonya vile darasani.
Nakwambia aje kuna mteja anakuja hapa anatoa 100,000 na kesi na mumewe mdada nimemwambia basi njoo nimuelekeza anakuja hapa.
Nasikia tumtapeli Karibu karibu wife.
Jamani, hodi.
Punde si punde ikatokea kutokea.
Ah, ah. Ayubu, acha ujinga wewe.
Karibu karibu karibu. Bwana mteja bwana.
Wife huyu mteja vipi bwana?
Shemeji, mimi shemeji yako.
Bwana mteja bwana.
Huyu wife tumekuja hapa, tulikuwa tumekuja kukucheki wife huyu.
Eh? Eh?
Wife hivi sijakutambulishaga?
Ah, shemeji, kazi yako ngumu.
Wife huyu. Ah, maarifa huyu bwana.
Ningejua mteja wangu bwana ndo amekuja bwana.
Kwa hiyo huyo mteja wewe ina maana umjui.
Sikilizeni nyinyi mngeenda tu. Ondokeni bwana.
Mwanangu Ayubu.
Ah, mshaniharibia muda, ondokeni bwana. Saka ondoka bwana.
Ah, bwana shemeji,
Nendeni bwana.
Haya ndugu yangu, mimi hata niumwe vipi kwako siji kutibia bwana.
Kwa hiyo kuja kunichora. Nenda bwana.
Halo.
Ah.